Basi naitwa Modi Kipengo nikikwambia basi tuanze na kipindi chako leo ambapo tutazungumzia kuhusiana na suala zima la baraza la vijana, na naye kijana, mimi kijana wa zamani, lakini naye kijana wa leo upande wangu wa kushoto hapa dadangu Farida Juma ambaye ni mshajihishaji katika vijana. Ndio?
Yeah, ndio.
Vipi, salama?
Salama.
Umeamka vizuri?
Nashukuru.
Haya, tuambie baraza mwelekeo wake uko wapi sasa hivi na tunaelekea wapi?
Ya, kwenye baraza sasa hivi tupo vizuri na sasa hivi tunaelekea kwenye chaguzi kuanzia ngazi ya shehia hadi taifa, lakini kunako tarehe 27 mwezi na tarehe 28 mwezi huu tutaanza chaguzi za shehia na tutaanzia wilaya ya Kati pamoja na Micheweni Pemba na Pemba, in short na Pemba tutaanzia huko, lakini pia vile vile kunako tarehe 5 tutakuja katika wilaya ya Mjini Magharibi, mkoa Mjini Magharibi pamoja na wilaya ambazo zimebakia kwa ngazi ya shehia.
Ngazi ya shehia umesema mnaanza kule Micheweni au Pemba kwa jumla Tarehe 5.
Pemba kwa jumla. Tarehe 7, 27 na Mwezi huu wa Februari.
Tarehe 27 mwezi huu. Mwezi huu. Lakini kwa hapa nilisikia kama wilaya Kati.
Wilaya Kati ndio ambayo tayari maandalizi yake yote yameshakamilika vizuri, ambayo tarehe 27 na 28 wao ndio wataanza wakifuatiwa na huko Pemba, nao watafanya tarehe hizo hizo pia.
27 na 28.
Na 28.
Kwa nini ikawa wilaya Kati kuna na wilaya Kusini? Yote ni mkoa wa Kusini Unguja.
Yeah.
Msifanye kwa mkoa mzima wa Kusini.
Ni kweli, lakini inategemea na maandalizi ya wilaya, kwa sababu wilaya ya Kati tayari wao wameshatangaza mpaka tume ya uchaguzi, mpaka kamati ya uchaguzi tayari wameshatangaza, lakini ukiangalia kwa wilaya ya Kusini bado hawajafikia vile vile, ukizingatia kwamba kuna ule ukusanyaji wa fomu. Kwa hiyo kwenye ukusanyaji wa fomu tunakuta bado wilaya ya Kusini hawajakamilisha zile fomu, hawajaleta zile fomu. Kwa hiyo inakuwa ngumu kufanya ule uchaguzi, kwa sababu inatakiwa angalau kama kuna shehia 28, at least shehia 27, 26 wao wamekamilisha ule ujazaji wa fomu.
Kwa hiyo hizi fomu zipo?
Fomu zipo.
Nani anasimamia shughuli nzima hizi?
Hizi shughuli zinasimamiwa na afisa wilaya.
Afisa wilaya.
Wilaya vijana. Kuna maafisa wilaya vijana ambao wameajiriwa na serikali, hawa wao ndio wanaosimamia fomu, lakini tukisaidiana na sisi washahishaji vijana pamoja na masheha. Kwa hiyo tunasaidiana ili kuzisambaza na kurejesha kwa zile fomu.
Hizi fomu lini zimepelekwa na kwa nini zote zisiwe pamoja, kwamba kuna swala la uchaguzi katika ngazi ya vijana? Kwa nini zisiwe kwamba zote zikaa tarehe 27 zikaenda sambamba? Kisha naam.
Ni sahihi kwamba fomu zote zimetoka siku moja, kwamba sote tumegaiwa wilaya zote za Pemba na Unguja zimegaiwa siku moja fomu, lakini sasa inategemea na ule ukusanyaji kama nilivyosema mwanzo na urejeshaji wa zile fomu. Kwa mfano wilaya ya Magharibi A na B bado tuna upungufu wa shehia kama 9 na wilaya ya Magharibi B kama shehia 11 hazijarejesha fomu bado. Kwa kama hazijarejesha fomu hataweza kufanya uchaguzi katika wilaya hii.
Ina maana vijana hamko tayari, kwa sababu nilitegemea kwamba kama fomu zimeanza kutolewa tarehe mosi kwa vijana, tarehe mosi mpaka tarehe 30 ziwe tayari umesharejesha. Sasa ukiniambia kwamba tarehe 27 huku watafanya uchaguzi huku bado, kwa nini vitu kama hivi? Au ndo yale yatakuja kutokezea kwamba pengine katika baraza la vijana wa wilaya moja haina mwakilishi?
Hapana, haitatokezea hivyo kwa sababu unajua kitu, kuna changamoto katika ukusanyaji na urejeshaji wa hizi fomu. Unakuta saa nyingine unaenda katika shehia bado wale vijana hawajapata ile elimu ya kutosha, kwa sababu ambao tunafanya ushajiishaji ni kidogo, licha ya kwamba tunatumia TV, tunatumia radio katika urejeshaji na upelekaji wa zile fomu katika ushajiishaji, lakini unakuta kuna shehia nyingine huwezi kuzifikia vile ambavyo unataka. Kwa hiyo inakuwa ni ngumu kupatikana. Lakini sasa katika ngazi ya shehia kwamba shehia zote lazima zitafanya uchaguzi, ingawa kwamba kuna wengine wanatangulia kufanya uchaguzi, lakini wengine watakuja kufuata baadaye, kwamba sasa hivi tutakuja kufanya uchaguzi baadaye. Kwa hiyo
tuseme huu utakuwa tarehe 28, 27, 28 Februari.
Kutakuwa na chaguzi nyingine lini? Pengine Machi au pengine baada ya chaguzi hizi za taifa tarehe 20 kutakuwa na chaguzi nyingine za vijana.
Ehe, yani labda iko hivi, tarehe 27 na tarehe 28 tutafanya kwa wilaya Kati na Pemba, lakini tarehe 5 na tarehe 6 tunaweza tukafanya wilaya Mjini Magharibi A na B pamoja wilaya Magharibi A na B pamoja na wilaya ya Mjini.
Naam. Naam.
Tunaweza tukafanya kwa hiyo tarehe, kwa sababu sasa hivi tunajitahidi zile fomu ziweze kurudi kwa haraka ili tuweze kufanya sisi tarehe 5. Baada ya uchaguzi mbele tutakuwa tuna wa wilaya sasa, kwa sababu tuna ngazi ya sheria, wilaya pamoja na taifa. Kwa hiyo baada ya mwezi mmoja mbele tunafanya wa wilaya, baada ya mwezi tena tunafanya taifa, ili kusimamisha baraza lenyewe liweze kusimama.
Asante. Changamoto umesema kuna changamoto. Changamoto zipi hizo ambazo pengine ni kikwazo kwenu?
Changamoto kubwa ambayo inatukabili ni kwamba hili baraza kuingizwa na masuala ya siasa, kwa sababu saa nyingine unakwenda kwenye ushajihishaji, labda unaomba labda rudini kwa sababu nyinyi mnatoka chama fulani, lakini ukizingatia baraza la vijana halina siasa manake. Yaani kwetu sisi kwamba vyama vyote vinachukua fomu, vina haki sawa.
Vina haki sawa.
Kwa hiyo una haki wewe ya kuchukua fomu na kuchangia shilingi 1000 wakati wa kurejesha. Kwa hiyo lakini unapoenda katika sheria labda kushajihisha kwamba chukueni fomu vijana tupate kurejesha, tupate kuunda baraza, lakini unakuta sasa unaambiwa hili baraza liko katika chama fulani. Sasa kwetu linakuwa moja ni changamoto. Lakini changamoto nyingine, vijana wenyewe bado uelewa ni mdogo. Hata kama unaenda kumshajihisha mtu anakuwa bado hakuelewi, yani anakuambia manake hayo mabaraza yako hivi, mnataka kula tu wenyewe binafsi. Kwa hiyo ile nayo inakuwa ni changamoto, kwa sababu sisi lengo letu ni kuwafikia vijana wote kuanzia ngazi ya chini hadi ya juu. Kwa hiyo sasa unakuta vijana wenyewe unapomwelimisha mtu anakuambia hajaelewa bado, yani inakuwa kidogo ni changamoto kwetu sisi kama vijana.
Mnapitia ngazi ya sheha au shehia. Labda maskulini humu vyuoni kuna nafasi yote kuhamasisha vijana?
Yeah, tunahamasisha kwa sababu katika baraza la taifa kuna pati ya watu wa walemavu pamoja na kutoka vyuo vikuu pamoja na hizi NGOs. Kwa hiyo tunatumia hizi zote wao kupata nafasi ya kuelimisha. Kwa mfano tuseme labda kwenye baraza tutakuwa tuna pati ya Zionet ambayo ni Zanzibar Youth Network. Ni network ya NGOs za vijana zote. Kwa hiyo kule kunatoka watu wawili. Kwa hiyo sisi tunatumia zile NGOs ili kufanyaje, kutusaidia sisi kutoa elimu ama kurekebisha. Pia vile vile tunatumia hawa watu wa vyuo vikuu pia na wao, kwa sababu nao wana nafasi mbili katika baraza la vijana la taifa. Na pia vile mashuleni, kwa sababu hata kesho kutwa tutakuwa tuna kongamano Bembela pale pia kwa skuli ya wanawake. Kwa hiyo mashuleni pia tunapitia ili waweze kujishajisha. Muhimu kwa sababu tunatumia kuanzia umri wa miaka 15 mpaka 35 ambao wataingia katika ile baraza la vijana. Kwa hadi 35, ule umri ambao wa serikali umewekwa miaka 15 hadi 35 ambao wanaweza kuingia katika baraza la vijana.
Miaka 15? Kwa nini hili kongamano mkalifanya mjini? Kuna makongamano mengi yanayohusiana na vijana. Shughuli nyingi za vijana zinafanyika mjini. Hamuoni kwamba hii ni sababu ambayo pengine vijana wa vijijini wanakosa mwamko?
Unachozungumzia ni sahihi, lakini hatukutaka tu kwamba tufanyie mjini, kwa sababu makongamano tunafanya hata vijijini, kwa sababu kama ushajihishaji wa baraza ni sehemu zote. Tunapita sehemu zote, tunashirikiana kama washajihishaji, tunapita huko kote. Lakini hili kongamano la hili limeenda sambamba na siku ya wanawake ambao tumeamua kwenda kufanya pale Bembela ili kukusanya zaidi ya wanawake wengi ili kuweza kuona mwamko gani wanaweza kupata katika kuingia hili baraza.
Vijijini hawapatikani wanawake wa vijana wengi.
Watapatikana. Wanapatikana.
Sasa mimi naulizia kwamba tayari kushakuwa na uelewa mdogo. Kwa nini msifanye haya makongamano vijijini ili vijana wakapata kuelewa zaidi?
Yeah.
Vijana wa mjini wanafahamu zaidi na wanatumia vizuri fursa hizi, lakini vijijini uwakilishi wa vijijini unakuwa mdogo. Naam,
Ni sahihi, lakini kwenye baraza mi kwangu nasema vijijini umekuwa ushajihishaji ni mzuri zaidi kuliko mjini, ya.
kuliko
Kwa sababu ukiangalia wilaya ya mjini na wilaya ya magharibi ndio ambako hakurejeshwa fomu nyingi. Lakini ukiangalia kaskazini fomu ndo ziko nyingi zaidi, na wao wanategemea kufanya uchaguzi soon manake. Yani kati ya tarehe hizo labda wao wenyewe wamekutangaza tume tu kati na kusini ndo watafanya, kati ndo mwamko uko vizuri zaidi.
kati na kusini mwamko ukoje? Uko afadhali kidogo
Yeah, kati ndo sana zaidi manake kuliko kusini.
kuliko kusini. Kusini bado
Uko chini lakini sio sana manake.
Kwa upande wa Pemba kuna wilaya ya Micheweni, kuna wilaya ya Mkoani, kuna ziko Wete, ziko pembezoni mwa mji kidogo.
Nne. Wilaya
Naam, hali ikoje huko?
Huko wako vizuri, niseme wako vizuri kwa sababu takriban shehia zote wameshazifikia, na kuna shehia labda ya Chake wameshafikia karibu ya zote, manake yani kama ziko ni chache ni mbili ama moja. Kwa hiyo wao wanao uwezo wa kufanya chaguzi za shehia.
Haya mabaraza katika umesema baadaye, baada ya kufanya mikutano yao kunachaguliwa tume ya uchaguzi ya kusimamia zile chaguzi zao. Nani anahusika au nani anapaswa
Ni mkuu wa wilaya. Katika tume ya uchaguzi, mkuu wa wilaya mwenyewe anashirikiana na afisa wilaya. Kwa hiyo Wa vijana.
wa vijana?
Kwa hiyo mkuu wa wilaya mwenyewe ndio anachagua, anatangaza tume rasmi, baadaye inafanya kazi pamoja na kamati yake.
Twende